Kuhusu mambo yetu kawaida, watu wa Team Strong, kwa majina ni mimi Mama Soweto, the ex Saudi Arabia. Nimefanya kazi Saudi miaka 2 nikamaliza, na pia nimefanya kazi nchi nyingi. Na mimi ninaambia mimi Mheshimiwa Ruto, tafadhali mambo ya next year inaanza, mambo ya kuenda kuna watu wana exit na kuna watu wanaenda Gulf. Tafadhali shughulikia wasichana. Hawa wasichana si kupenda kwao waende, ni shida zao. Juu ukipiga hapa mshahara yenye msichana alipo hapa chini hapa Kenya ni 6,000 labda kwa mwezi, na akienda Saudi analipwa labda 30, akienda labda Europe ni 120. So usiseme ati mtu ameenda huko malaya au ameenda kuna watu wanapitia mateso, unapata kuna mtu anapitia nyumba mbaya, anateseka. So usilaumu hiyo kitu. Na pia hii mambo ya passport, wachana mimi mbwa ya matako. Sasa nilikuwa nikiongelea kuhusu usinisumbue naye pia. Nilikuwa nikiambia Mheshimiwa Ruto, tafadhali punguza bei za passport. Juu ulisema mambo ni mangapi? Ni matatu. Ukasema tuhame. Sasa tupunguzie bei ya passport, fanye nini tuhame? Juu sahii maisha ya Kenya ni ngumu. Unakuta like sahii mayouth hawana job. Hakuna sahii kazi. Kazi unakuta like ukilipwa sahii ni low wages. Kazi iko chini. So watu wanafaa washughulikiwe. Na pia everyone who is in Kenya alipe mshahara wa kutosha. KRA lazima ashughulikiwe. Na mimi naambia mimi Mheshimiwa Raila, please. Maandamano sisi imeshaisha, si maandamano sisi hatuwezi rudi kwa barabara. Tafuta njia nyingine. Juu vijana tumeenda kwa barabara, tumechoka, tumesumbukana. Then Mr. Gachagua, saidia vijana wapate kazi, waonekanie, ndio at least tujue kuna Mr. Gachagua kuna kitu anafanya kitu fulani. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, nasikia unasimamia mambo ya foreign affairs. Tafadhali shughulikia watu wenye wako Gulf. Watu wenye because unasemanga Gulf, Gulf TB, Gulf Tialala. Hao watu washughulikiwe. Then mimi kitu mimi nimemalizia ni hapo. If anyone wants me anitafutie kazi ya theater, ni mimi Mama Soweto, I'm on the line.
Asante.